Bwana, mara baada ya dabi ya Kariakoo kuahirishwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na kile ambacho kilionekana kutokea, wanasimba walizuiliwa kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Leo Young Africans bwana wamesema wanamtafuta mai wao, wamekwenda mpaka Bunju Mo Simba Arena kutaka kipigwe. Tuko na Mnandi JR, tuzungumze mawili matatu. Mnandi, kwema ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu buheri wa afya na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni siku ya 9. Manake kwa wale waliotangulia wenzetu leo ni chungu cha 9, lakini wale wenzetu waliochelewa Shia ni chungu cha 8. Kwa hiyo tunaona vitu vingi ambaye vinaendelea katika taifa letu ambaye havistahili michezoni, lakini bado vinaendelea. Haya ni mapicha picha, ni mambo ya ajabu. Yaani kwa timu kongwe hapa Tanzania ambaye imeazimisha miaka yake 90, manake bado miaka 10 tu kutimiza karne. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mzee umri ukishapita kweli akili inarudi utotoni. Na mimi nimeamini kweli akili inarudi utotoni. Miaka 90 ni mingi sana. Yaani akili manake inaenda inafeli inarudi nyuma.
Lakini nyinyi mliwakimbia, wanasema kwamba wanataka mcheze
Tuliwakimbia wapi?
Benjamin Mkapa kwa maelezo yao.
Yaani hiki kinachoendelea, yani siku zote Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Mnafiki anaonekana. Yaani wanatengeneza kitu cha story ili ionekane kwamba wao hawakuwa na jambo lolote kwenye ule mchezo usifanyike. Yaani hii wanataka kuua haya makali yaliokuwepo na ili vumai liliokuwepo. Yaani wao cha kufanya tu wafanye kila linalowezekana, wawalipe watu gharama zao waliosafiri kutoka mikoani na kutoka nchi mbalimbali. Wasitengeneze story kwenda Bunju kuharibu mafuta. Sasa unaenda Bunju unaenda kufanya nini? Wewe toka lini ukakanyaga Bunju? Kama mlitaka hivyo, mnataka Bunju, basi mngekuja Bunju tungepiga hesabu dabi, tupige Bunju kwa sababu viwanja tunavyo viwili pale. Tungepiga sisi.
Nyinyi mpo tayari?
Sisi tuko tayari tungepiga, lakini kilichotokea kuonesha kwamba matukio yana mwendelezo. Tulifanywa tukio Mwanza. Sawa eh? Tukasema hewala. Tukaja tukafanywa tukio pale KMC na wenyeji wetu. Tukasema hewala, ili tukio la tatu. Hatuwezi kuwa wanyonge kiasi hicho kwenye taifa letu. Alafu sisi ndo tumebeba brand ya mpira wa Tanzania. Tunakubali vipi kuwa wanyonge?
Mnandi, tukirudi hapa, kitendo cha Young Africans kuwafuata Bunju unakitafsiri vipi kama mwana michezo?
Ninachotafasiri mimi kwamba wanaenda kujifanya wanawafunika watu magunia, kwamba hakuna kitu kilichotokea Benjamin Mkapa siku ya juzi na jana. Sawa, waonekane wao wako 100%, hawana mapungufu, wamesimama kwenye mstari. Lakini hii kwa sisi ambaye tumeenda shule, moja kwa moja tunawaona kwamba hawa ni watu ambao walizamilia kufanya ujinga. Sasa hizi sasa wanauonyesha live, hata kwa wale ambaye ukiulizwa bana mkia wa nyani uko wapi, hata kama amevaa dari sasa hizi mwezi mtukufu wa Ramadhani nyani, unajua kabisa mkia ule umetuna nyuma kule ya dari, unaonekana kwamba walizamilia kwamba mechi wasicheze. Sasa hizi wanatengeneza story, waonekana wao walikuwa wanaitaka mechi. Kama mlikuwa mnaitaka mechi, kwa nini mmezuia mageti? Leo mnaenda Bunju. Bunju mnafuata nini mbali kote? Mngefungua mageti juzi. Jana singekuwa kishapigwa saizi. Wangefungwa saizi ungeona wanaenda Bunju. Saizi tungewaona saizi kila mtu anatafuta sehemu ya kwenda. Wa Morogoro angeenda, wa Mwanza angeenda, wa Kigoma angeenda, na yule alotoka nje ya nchi pia angeondoka. Usingeona gari kwenda Bunju. Lakini story inatengenezwa kwa sababu wao wanajua kilichokuwa kinaenda kuwatokea Benjamin Mkapa siku ya jana. Na ndio maana wanatengeneza story. Mimi nimefuatilia matukio yao jana yote. Sawa, taarifa imetoka saa 8 kwamba mechi hakuna. Simba taarifa kwa umma wametoa toka saa 6 usiku. Walivyotoka pale saa 3, saa 4 walikuwa kwenye kikao za kizito mpaka saa 5, hawakutaka kuchelewa. Wakatoa taarifa kwa umma. Walikuwa na uwezo tu kutoa taarifa shirikisho, wakatulia kusubiri majibu shirikisho. Lakini wanajua kinachoendelea ndani ya shirikisho, kuna vitu vinaendelea. Sababu huwezi kana ukakaa pale nje masaa matatu, meneja wa uwanja asema hana taarifa. Hivi nijiulize, hii dabi imetangazwa kwa muda gani? Karibia miezi mitatu hii watu wote tunajua kuna dabi. Na mwezi mzima matangazo kwenye vyombo vya habari yanaonekana na kusemekana hii dabi haina kipengele. Wamempa ndani wangu Msukuma kwamba hii dabi haina kipengele, lakini kipengele wamekianzisha wao. Wewe ndo mwenyeji, mimi mgeni. Nakuja pale nagonga mlango, hufungui. Asubuhi unanikaribisha tunywe chai, wakati nimelala nje. Inawezekana? Nitakunywa chai yako? Kwa hiyo wasitafute story. Wao manake waliogopa mechi hii kwamba wanaenda kuchezea kichapo kikubwa. Nani kuahidi? Yaani ilikuwa leo Jumapili. Sawa? Kwa ndugu zetu wa Kristo kuna nyimbo inapigwa kule, sababu Simba paka kanisani ananguruma uje. Leo si Jumapili tulikuwa tunamsikiliza ile ngoma kule kanisani, ile Simba wa Yuda. Ile ndio ilikuwa ngoma yetu leo. Pamoja na mwezi mtukufu, lakini leo asubuhi ingekuwa inatawala kila kanisa. Ile haipigwi ovyo. Wewe sikiliza usiku wa Simba akishinda, utasikia kama siku ya Jumamosi, Jumapili utasikia anavyounguruma. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri leo iungurume, lakini imeshindikana. Tunaona wao na basi lao wanaenda kutembea Bunju. Wao wameenda kutalii kule Bunju. Sababu ni sehemu nzuri unaweza kwenda kutalii. Sisi tunaona wameenda kutalii. Sio kwamba labda wanatengeneza story, wameenda kutalii tu. Lakini wasubiri sasa. Wameenda kutalii. Sababu ni sehemu nzuri tu kwenda kutalii. Nadhani mwenyewe umeona.
Ni kama wanawataka sana hawa.
Sio kama ungekuwa unatutaka, kwa nini umezuia geti si kufanya mazoezi kama kweli walikuwa na nia wanatutaka? Uliosomea Cuba tu. Mechi ilikuwa Lupaso, wao wanatoka pale karibu tu kwenye mabwawa pale. Sasa shida iko wapi? Sasa Bunju kuna kilomita ngapi kutoka Dar es Salaam kwenda Bunju? Umetia mafuta kiasi gani? Yaani hii ni kutengeneza kuua hii issue ambayo inaendelea sasa hizi. Mimi niwaambie tu, walipe gharama za watu waliosafiri kutoka mikoani na nje ya nchi. Wao walipe. Kuna kina mama wameenda kukopa huko, asa huko.
Wanalipaje? Wamelia jana pale. Watu wameshaandaa vitu afu mechi hakuna, inakuwaje? Watu wamelia, lakini sidhani kama Simba viongozi wana upeo mdogo kiasi hicho. Kwa sababu mashabiki wa Simba wapo waliosafiri na mabasi yalionekana pale kibao kutoka sehemu mbalimbali, na wapo ambao wametoka Ujerumani, Uingereza, sawa, Spain wamekuja mashabiki wa Simba Sports Club. Je, kwani viongozi hawajui kama wale wametumia gharama? Lakini Simba wameamua kutaka kuonyesha njia mpira wa Tanzania utakao uende hivi, kwa sababu tumeshakataa ile hewala, imeshafika mwisho. Sababu ule mchezo ambao uliahirishwaga, sawa, unafanana na story yake na ule. Tumebadilishwa muda masaa mawili. Watu tukishaingia uwanjani tupo pale uwanjani. Lakini ndugu zetu wamepata taarifa na wenzao muda mmoja. Wakasema sisi tunakuja muda huo huo. Na kweli wamekuja muda ule ule saa 11. Wamefanya mazoezi wakiwa hakuna waamuzi. Kanuni warm up unapofanya waamuzi lazima wawepo uwanjani. Lakini wamepiga warm up wakamaliza wakafunga goli, Bernard Morrison wakaweka mpira kwa pani, wakarudi kwenye gari. Mashabiki kwa kustajabu ya Musa tu wakatoka majukwaani na kati wamelipa viingilio vao wakawa wanasukuma gari mpaka nyuma jeshini kule. Kule kuonyesha kwamba wale sio watu wa mpira. Walituonyesha tu kwenye mechi ile. Tukawa tunasubiri ripoti sasa. Baadaye Simba wamekuja, waamuzi wamekuja, wasimamizi wote wa mchezo mpaka meshika meshina. Wanafanya mazoezi, waamuzi wapo kwenye warm up. Kisheria Simba atakuwa pointi 3 na magoli 3. Lakini kufanyika hivyo, Simba akatumia ile hewala, wakatumia ungwana, na ndio maana kimetokea kile cha juzi. Sasa Simba wamechoka, tukio limetokea Mwanza mpaka mkuu wa mkoa akaingia kule. Sawa, limekuja limetokea tena KMC. Wenyeji wametupa uwanja na kikanuni siku moja kabla ya mechi huwezi wewe ukitaka kuja kufanya mazoezi afu siku hiyo ya mechi asubuhi basi KMC watakafanya mazoezi. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu. Sasa Simba kaona hii ligi nataka kuchezewa Na Simba sio kuchezewa. Kwa hiyo tuwaonyeshe kwamba sisi ni nani kwenye mpira wa Tanzania. Afrika nzima tunaheshimika. Wewe tu unakaa kwenye mabwawa yako unalala kwenye magodoro yenye kunguni utusumbue sisi. Kwa hiyo tumeamua sasa sheria ifuate mkondo wake. Naamini viongozi wetu ni waeledi na wamesimama. Sema walichelewa sana, lakini kwa hapa ni sehemu tamu. Wao wapeleke basi Bunju, wapeleke basi kule kwenye kambi ya Simba, wapeleke basi hata huku kwetu kwa mashabiki, lije tu basi lao watembee wachezaji wao, kwa sababu sasa hivi wao ni wacheza kibao kata. Waje hata huku tu. Sisi tutakuja tutawalaki, lakini wakae wakijua kuna lungu kubwa sana linaenda kuwafuata.
Mara baada ya kuahirishwa ule mchezo, mashabiki wa Young Africans walisikika wakisema kwamba hawako tayari kucheza mchezo mwingine wowote tofauti na ule uliokuwa mpango tarehe 8. Nyinyi kama mashabiki wa Simba mnawaambia nini?
Kabla ya wao, sisi ndo binafsi hatupo tayari kucheza mchezo na wao kwa sababu wanatuharibia daraja letu. Sawa eh? Mimi na swala tano. Sawa, wewe unakunywa kwenye vilabu vya pombe, tena pombe za 200 200. Alafu tukakaa chumba kimoja. Ni kitu ambacho haiwezekani. Na ndio maana hata watu hawajui kwa nini sisi tulijitoa. Wanakuambia katoka ubavuni. Sisi hatujatoka ubavuni. Sisi tulikuwa timu moja, ila tumekutanishwa makuli na wafanyabiashara. Hatuwezi kukaa wewe kuli mimi mfanyabiashara tukakubaliana. Kanuni za kuli zinajulikana kazini.
Kwa maana hiyo Mnandi, unataka kuniambia kwamba TFF akipanga ratiba tarehe fulani mechi ya Simba na Yanga inakwenda kuchezwa, hamtacheza wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba ukifuatilia barua yao hawatocheza mchezo dhidi ya hawa viamba mkumbe. Hatua stahiki mpaka zichukuliwe. Kama umefuatilia vizuri taarifa kwa umma na ile imeenda mpaka kwao wanayo, hatutocheza mchezo wowote dhidi ya hawa mabawani mpaka sheria na kanuni stahiki zichukuliwe. Naamini kama hazijachukuliwa itatengenezwa tu story kwamba kisiasa siasa ishe, sawa, kiungwana Simba apeleke timu. Hawezi kupeleka timu kwa sababu sisi tumekata tiketi za gharama kubwa. Sawa, wao wameenda pale bure bure, walivyosikia Simba wametoa taarifa kwa umma usiku, wamehamasishana huko waje. Kibao mpaka mateja pale walikuwa kibao jana. Mechi imelishwa saa 8 lakini bado wamekaa pale hawataki kuondoka. Mpaka mtu kapigwa na shoti ya umeme pale. Amekufa jana pale, mshabiki wa Yanga. Sasa ile yote singemkuta kama ungeondoka mapema eneo lile. Unakaa unasubiri nini? Lakini wanakaa wanaimba kalia, atuachie mpira wetu kalia. Akuachie mpira wenu muendeshe mnavyotaka nyinyi. Mpira unaendeshwa na mabouncer. Bouncer anadili nini kwenye mpira? Kama mmeshindwa mpira wa miguu, mwambie tu chama cha soka waandaeni mpira wenu wa nini? Wa mabouncer. Sababu mabouncer wanacheza kwenye nini ile? Mieleka. Mieleka anacheza mabouncer. Kwa hiyo wanataka mchezo wa mieleka basi wacheze mchezo wa mieleka, lakini football watu waachie kwenye football yetu. Sawa eh? Na ndio maana mpaka leo wako kwenye mashindano hawapo, mashindano makubwa. Wanajiita mabingwa lakini hawapo. Mabingwa wamebaki kule kwenye visiwa vao kule. Kwa hiyo huu ni kuharibu mpira. Huu ni uhuni ambao unaendelea. Mimi sikufichi, nimeumia sana siku ya jana. Huyo mtu atakuwa achukuliwa hatua stahiki haraka iwezekanavyo. Lakini walichelewa kwa sababu Simba walikaa masaa 3 kabla ya kuondoka eneo la tukio. Masaa 3, lakini hakuna hatua yoyote stahiki na wenye mamlaka kusimamia ule mchezo. Mechi kamishina na watu wake walikuwa hawajachukua hatua yoyote, na maana wote walishirikiana kwamba Simba sifanyeje, asiingie kufanya mazoezi. Na ndio maana waliandika barua kwao na hawakuchelewa, wakasema walale mpaka asubuhi, kwa sababu mchuzi wa mbwa atakuwa unywa bado wa kipoa ule unakuwa tayari sumu. Kwa hiyo watu muda ule ule taarifa kwa umma. Kila mwana Simba ambaye hata yule hajakata tiketi amisi kati tiketi. Kwa sababu tulikuwa tushakata tiketi, imeshakula kwetu. Tiketi tushakata, kwa sababu mimi tiketi niliyokata ya 30,000 saa hizi manake ningefurutisha watu mtaani. Hii hapa NBC 30,000 ya VPB hii. Ningefurutisha watu mtaani. Ningepata sawabu. Lakini kwa sababu ya timu yangu nimekata tiketi 30,000 lakini nimeshindwa kwenda uwanjani, akiwa wanatengeneza story kwamba wanaona kama tiketi wamenunua wao. Tiketi watu wa Simba wengi sana wamekata tiketi za gharama kubwa. Lakini tulibaki nyumbani. Uliwaona wale professional wa Simba, uliwaona uwanjani? Uliwaona wana Simba wote ni wale kutoka mikoani waliolala pale, ndio uliwaona pale kwenye interviews. Lakini hujamuona professional wa Simba hata huyu mmoja ambaye unamjua wewe alikuwepo pale Benjamin Mkapa. Timu tushaambiwa haiendi pale. Mimi naenda kufanya nini pale?
Na kale niko hapa hapa Dar es Salaam. Ila alotoka mkoani yupo kwenye gari, yuko pale pale, lazima aonekane pale kwa sababu kafika eneo la tukio. Sio mimi ambaye niko nje ya pale. Lakini mimi niwaombe tu TFF kwenye hili tukio ambalo wamelifanya jana. Mechi imeahirishwa saa 8. Sawa, sisi tumeambiwa kwamba meneja hana taarifa ya sisi kwenda uwanjani. Je, na mechi imeahirishwa saa 8 ndio wenye mamlaka. Wewe umepeleka timu saa 11 uwanjani na umeingia ukafanya mazoezi. Geti kafungua nani? Taarifa imetoka kwa umma. Sio kwa Simba. Sawa, imetoka kwa umma kwamba mechi hakuna mpaka itakapotangazwa tena. Wewe kama kiongozi una dhamana gani ya kuchukua timu yako kupeleka uwanjani saa 11 jioni pale? Na umefunguliwa geti, umeingia uwanjani. Geti kafungua meneja gani? Au meneja wa Ikwiriri? Alofungua geti pale jana, meneja wa Ikwiriri. Kwa hiyo unaona kabisa mpira wa Tanzania unachezewa. Leo rais wa nchi, sawa, aamue kutoa taarifa saa 9 mchana kwamba bwana, kutoka sasa hivi hakuna chombo chochote cha moto kukanyaga mjini, akiwa Magogoni pale posta. Sawa? Wewe umetoka sijui Chalinze, sijui umetoka Mwanza, sijui umetoka Iringa, labda tayari ushafika labda hata Magomeni Mikumi. Taarifa inatoka huko pale, ushaambiwa kuna chombo cha moto kukanyaga. Kwa hiyo unasema kwa sababu nimetoka mbali lazima nikanyage sababu taarifa imetoka kwa dharura. Inawezekana? Si lazima urudi. Sasa inaonekana kwamba hiki chombo kinachezewa. Hapa hakuna TFF, hapa kuna Yanga. Kama kungekuwa na TFF ipo, wale wamefikaje uwanjani na wamefunguliwa geti? Sisi tumeshindwa kufunguliwa geti kufanya mazoezi siku moja kabla mchezo. Hawa ambaye mchezo shaahirishwa haupo. Geti kawafungulia nani na wameingia wamefanya mazoezi? Je, tuamini kwamba kuna shirikisho ambaye linasimamia mpira au kuna Yanga ambaye inasimamia mpira wa Tanzania kwenye hili? Kwa sababu sisi tumeenda siku moja kabla mchezo, tumezuiliwa pale kufanya mazoezi na masaa matatu hatujafunguliwa geti. Shirikisho lenye zamana yake halichukua hatua yoyote kwa muda huo mpaka tumeondoka. Lakini siku ambayo mechi ishaahirishwa wamepewa taarifa mapema, lakini saa 11 kutoka saa 8 masaa mangapi mpaka 11 wametoa timu wamefikisha uwanjani. Sawa, na wamefunguliwa geti, wameingia wamefanya mazoezi. Je, meneja alofungua geti jana saa 11 jioni wao waingie wafanye mazoezi, ni meneja wa uwanja gani? Au ilikuwa Isamuhyo?
Kwa hiki ambacho Young Africans wamekifanya kuwafuata Bunju, unawaambia nini sasa?
Amicha kuambia waendelee kuja Bunju. Si wamepapenda? Kwa sababu maisha huko washashindwa, kwa hiyo wanatafuta sababu ya kuja pale. Wao waendelee kuja kule Bunju, tunawapokea. Waje wafanye mazoezi na wakitaka mechi tutakipiga pale pale hata saa 8 usiku. Hiyo hatutaki shirikisho lisimamie. Yaani hiyo mechi inapigwa kikatili. Sisi zamani kuna mpira unaitwa mpira wa kuzonga. Huo hauna maamuzi. Mwamuzi ni sisi wenyewe. Ukichoka unakaa kule au ukishindwa unapigana ngumi. Yaani huo mguu mguu, mkono mkono, waje pale. Hatutaki mwamuzi yoyote. Kama anataka kucheza na sisi, sisi hatutaki mwamuzi. Huo mpira wa kuzonga upo, tulicheza miaka ya nyuma huko. Waje pale. Huo mwamuzi ngumi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.